Yake. Hivi sasa tunaambiwa mgeni wetu yuko tayari. Tutazungumza naye asubuhi hii kuhusiana na namna bora ya ku TBS hawa mamlaka sio TBS hawa ni mamlaka ya dawa hapa nchini, kwa namna gani wao hivi sasa wameboresha huduma zao ili kuhakikisha kwamba tunaondoa ule msongamano katika kupata huduma. Habari za asubuhi.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Ndio, kwema huko ulipo?
TBS.
TBS.
Hapa shirika la viwango Tanzania TBS tuko salama kabisa.
Aha. Karibu sana na tueleze hivi sasa mmekuja na nini hasa ili kuondoa huu msongamano wa watu kupata huduma zenu, watu wa ubora wa viwango hapa nchini?
Asante sana. Sisi shirika la viwango, kwanza ndugu mtangazaji, vizuri watazamaji wetu wakafahamu shirika la viwango ni nini.
Anaitwa Jabir. Anaitwa Jabir. Ona wenyewe
Lakini niwaeleze tu shirika la viwango ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara.
wanatumia TEHAMA katika kuendesha.
Na sisi shirika la viwango taasisi yetu ilianza kwa sheria namba 3 ya mwaka 1975 na ilipofika mwaka 1976 ndipo tulianza kutekeleza sheria ya viwango.
Ndiyo.
Mwaka 2009 sheria yetu tuliipitia upya na kuipa nguvu taasisi kutekeleza majukumu yake kwa sheria namba 2 ya viwango ya mwaka huu 2009. Lakini pia tunaishukuru serikali. Mwaka jana sheria ya fedha ya mwaka 2019 imeweza kuipatia taasisi yetu jukumu lingine la kusimamia usalama wa chakula pamoja na bidhaa za vipodozi. Sasa nikirudi katika swali lako la msingi, sisi tumeboresha mifumo yetu ya kuhudumia wafanyabiashara ama Watanzania ili kuhakikisha tunaondoa msongamano. Tunatumia mifumo ya TEHAMA kuhakikisha huduma zetu zinatolewa kwa wakati. Sasa hivi tuna mfumo unaojulikana kwa jina la Kiingereza Online Application System, ambao mfumo huu umeondoa kwa kiasi kikubwa sana msongamano ama mlundikano wa maombi katika ofisi zetu ama vituo vyetu ambavyo vinakagua bidhaa zinazotoka nje. Lakini pia sasa hivi mfumo huo huo unatumika kuhudumia upande wa usimamizi wa usalama wa vyakula na vipodozi.
Kwa hivi sasa huu mfumo huu umekuja hivi sasa ama ulikuwepo tangu awali?
Mfumo huu tumeuanza mwaka jana. Mwezi wa 8 tarehe 1 mwaka jana tuliuzindua rasmi, lakini ilipofika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019 Shirika la Viwango Tanzania liliacha kabisa kupokea maombi kwa makaratasi. Kwa maana ipi? Wateja wetu ambao wanaingiza shehena kutoka nje ya nchi toka kipindi hiko ambacho nimekitaja, kwanza wanajisajili kwenye mfumo wetu huu, lakini pili wanatuma maombi yao moja kwa moja kuja shirika la viwango kwa kutumia mfumo huu. Lakini shirika letu la viwango Tanzania mara baada ya kupokea maombi hayo tunayafanyia kazi, lakini na baadaye kitu ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kama mteja huyo anapaswa kufanya malipo basi tunachokifanya ni kuhakikisha tunampatia gharama zake za malipo kwa njia ya mtandao. Na kama unavyofahamu shirika la viwango lazima tuonyeshe viwango. Tunampa mteja wetu gharama husika ambazo anatakiwa kulipa, na anaweza kulipa kwa kutumia simu, anaweza kulipa kwa kutumia benki, lakini tunampa control number ambayo inatoka katika mfumo wa serikali. Lakini mwisho wa siku tunahakikisha anapata na vibali kwa kupitia mtandao. Hii nini maana yake? Maana yake ni kwamba mteja wetu hapaswi kabisa kuja katika ofisi zetu. Anaingia katika website yetu, atakutana na huo mfumo ambao ni online application system na anapata huduma moja kwa moja. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwa wateja. Kwanza hawezi kufika pale moja kwa moja kwa miguu, lakini isitoshe inamrahisishia yeye, gharama za usafiri hakuna. Lakini kama unavyofahamu sasa hivi kuna majanga haya ya Corona. Maana yake yeye mifumo ya TEHAMA inamsaidia pia, kwa maana ina faida katika jamii, popote ulipo unapata huduma yako.
Kwa hiyo naweza nikasema mfumo huu umeanza mwaka jana, lakini unawezesha ufanyaji biashara Tanzania.
Sawa sawa. Hongereni sana, makongole sana watu wa viwango hapa nchini. Hilo ni jambo moja na umelitaja. Sasa hivi kuna uzalishaji wa hizi barakoa na kuna uzalishaji wa vitakasa mikono.
Asante sana.
Kwa namna gani mnazingatia ubora wa uzalishaji wa bidhaa hizi ambazo zimeibuka hivi sasa?
Nashukuru kwa swali lako zuri, na niseme tu bidhaa hizi vya vitakasa mikono havijaanza sasa. Vimeanza muda mrefu, lakini shirika la viwango kwa kushirikiana na wadau kama vile ulivyowataja hapo awali, taasisi inayosimamia madawa ambayo sasa hivi inafahamika kama jina la TMDA. Kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha vitakasa mikono vinakuwa ni salama na bora kwa matumizi. Kwa hivyo hivi sasa jukumu hili la usimamizi wa kuhakikisha vitakasa mikono, kwa sababu hii tunaweza tukasema ni kama vifaa tiba. Hili liko katika taasisi hii ya TMDA, lakini kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha vitu vyote ambavyo vinatumika kwa Watanzania vinakuwa salama.
Kwa namna gani sasa mnasimamia, kwa sababu hivi sasa limekuja wimbi hilo la watu kuanza kuzalisha vifaa tiba hivyo. Kwa namna gani sasa mnasimamia kuhakikisha vifaa hivyo vinakuwa na ubora?
Nashukuru sana, labda nisingeisemea sana TMDA, lakini kwa upande wa TBS kitu ambacho tunafanya, tuna mifumo ya usimamizi ubora. Cha kwanza kabisa tunahakikisha kiwango cha taifa kinazingatiwa na kinafatwa katika kuhakikisha bidhaa husika. Tukisema hii tumeithibitisha ina kiwango cha ubora, basi ni kweli bidhaa hiyo ina kiwango cha ubora. Tuna wataalamu wazawa wa Tanzania ambao tumewaajiri, wana uzoefu wa kutosha. Mara tunapopata maombi haya tunakwenda kutembelea kiwanda husika na tunachukua sampuli tunaleta kwenye maabara zetu, tunapima bidhaa hiyo, na tukiona kuna mapungufu tunamwelekeza maeneo gani ya kufanya marekebisho. Lakini pale itakapoonekana sasa amecomply na kiwango, kwa maana sasa amezingatia kiwango matakwa yake moja mpaka mwisho, sisi pale sasa ndio tunampatia alama ya ubora, kwa maana aweze kutumia katika bidhaa yake. Lakini isitoshe tu sisi tukimthibitisha mtu hatuishi hapo, tunamfanyia ukaguzi wa mara kwa mara, kwa mwaka mara mbili, kwa kumstukiza katika kuhakikisha uzalishaji unazingatia kiwango husika. Lakini isitoshe tunakwenda kwenye masoko. Kuna mfumo tunaita market surveillance. Tunanunua sisi wenyewe kwa pesa zetu bidhaa husika, tunaipima kwenye maabara yetu kuangalia kama ina ubora ule ambao tuliuthibitisha. Kwa hiyo tunahakikisha mlaji anapata kitu salama, lakini tunamlinda naye mzalishaji, kwa maana sisi tukimthibitisha awe na uhakika bidhaa yake anaweza akaiuza Tanzania, lakini hata katika masoko ya nje. Kwa hiyo udhibiti huo tunaufanya, tuna timu ya kutosha na TBS tuko Tanzania nzima. Kwa sasa tupo Dodoma, lakini pia tupo kanda ya Ziwa, tupo kaskazini Arusha, mikoa yote ya kaskazini kule, tuko Kigoma sasa hivi tumefungua ofisi yetu, tuko Mbeya, lakini pia na kusini Mtwara tupo. Kwa hiyo maafisa wetu ambao wako huko mikoani wote kwa pamoja tunahakikisha tunatekeleza majukumu yetu na tunamlinda mlaji kuhakikisha anapata kitu chenye ubora.
Vipi kuhusiana na hivi sasa mnaweza kudhibiti bidhaa ambazo zinatoka nje, na hasa ukizingatia wakati huu tuko katika janga la dunia, katika janga la dunia nikimaanisha kwamba ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya Corona. Vipi mnaweza kudhibiti na kuhakikisha bidhaa ambazo zinaingia hapa nchini ni salama?
Niseme tu sisi kwa mifumo yetu bidhaa ambazo zinatoka nje tunatumia mifumo miwili katika kuhakikisha tunakagua bidhaa hizo. Mfumo wa kwanza tunasema ukaguzi wa bidhaa zikifika hapa nchini, destination inspection. Lakini pia tuna mfumo wa ukaguzi wa bidhaa husika huko huko zinapotoka. Mfumo huu tunauita kwa jina kwa lugha ya kigeni pre-shipment verification of conformity, ama kifupi PVOC.
Kwa hiyo tunahakikisha kuna baadhi ya bidhaa zikaguliwe huko huko zinapotoka. Na bidhaa zile zikithibiti ubora, kwa maana zinaendana na kiwango husika, ndio bidhaa hiyo inapata kibali kuingia Tanzania. Lakini ikifika kwenye mipaka yetu bidhaa haingii tu. Kuna maafisa wetu wanahakiki kweli bidhaa hiyo kama imezingatia ubora. Na zile ambazo tunazipima hapa tunahakikisha na zenyewe nazo tunachukua sampuli tunaleta kwenye maabara zetu, tunapima, ikionekana iko salama inaingia sokoni na Watanzania wanapata huduma. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema bidhaa zote ambazo zinathibitishwa na shirika la viwango mpaka kwenye kipindi hiki ni salama na Watanzania waweze kuzitumia. Hazina shida yoyote.
Hazina shida yoyote. Lakini Tanzania kubwa hii kuna mipaka ambayo mingine sidhani kama mnakuwa mnaifikia, na ndio ambayo inatumika kuingiza bidhaa ambazo sio salama.
Nashukuru ndugu mtangazaji, labda nirejee tena kama nilivyokueleza hapo awali. Sisi tupo katika mipaka yote hiyo. Kwa mfano tuna maafisa wetu hapo Horohoro Tanga, lakini TBS iko bandari ya Tanga, TBS ipo Holili Kilimanjaro, TBS iko Tarakea Kilimanjaro, TBS tuko Namanga Arusha, TBS tuko Kagera na mpaka na Uganda, lakini tuko Rusumo, tuko Kabanga, tuko Tunduma, tuko Mtambaswala, tuko mpakani na Kyela. Kwa hiyo huko kote TBS wana maafisa wao kuhakikisha bidhaa ambazo zinaingia kupitia kwenye mipaka ama kwenye boda zinazingatia ubora, na maafisa wetu wako vizuri na tunashirikiana vizuri kuhakikisha nchi yetu ama soko letu linakuwa na bidhaa bora. Sasa tukirudi katika ule mfumo nilokueleza, mfumo wetu wa online application system. Mfumo huu maana yake kwa bidhaa yoyote inoingia Tanzania inatakiwa lazima maombi yake yapitie kwenye mfumo huu. Sasa hii inarahisisha kwa maana kuna control kubwa. Bidhaa yoyote ambayo haikupita katika huo mfumo, maana yake bidhaa hiyo ni rahisi sana kuizuia. Na ikipita kwenye mfumo, maana yake taratibu zote zinazingatiwa. Kwa hiyo tunawashauri tu wafanyabiashara wahakikishe wanautumia mfumo huu kwa kuingiza kwa kuleta maombi yao ili sisi tuweze kutekeleza majukumu yetu, lakini tuweze kuwalinda Watanzania na raia ama Watanzania walioko ndani ya nchi ya Tanzania, lakini hata wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali. Kitu chochote ambacho watakitumia katika nchi yetu basi kiwe salama, na shirika la viwango limehakikisha ubora wa bidhaa hizo.
Sawa sawa. Sasa kwa mfano aliyoko nje ya nchi anataka kutumia mfumo huu, hebu tupe utaratibu wenyewe wa matumizi ya mfumo huu ambao utamrahisishia mtu kutoka nje ama aliyoko katika mataifa mengine aweze kuingiza bidhaa zake hapa nchini.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Mfumo wetu niseme tu unapatikana kwa anwani ifuatayo ambayo ni online application system, lakini unaiandika oas.tbs.go.tz. Lakini kama itakuwa ngumu kukumbuka, basi moja kwa moja uende kwenye tovuti ya TBS ambayo ni www.tbs.go.tz. Ukienda kwenye tovuti ya TBS utaona tumeweka taarifa za mfumo huu. Na mara utakapopata kuingia kwenye mfumo huu, yafuatayo yataweza kufanywa na mtu yoyote popote pale alipo, kama yuko Japan, yuko Canada, yuko Kenya. Cha kwanza atakachokifanya ni kujisajili. Atajisajili katika mfumo huo, na baada ya kujisajili ataweza kuona sasa huduma gani anaweza kuzipata kupitia mfumo huo. Huduma hizo ni tano. Ya kwanza anaweza akapata huduma ya ukaguzi ya bidhaa husika hapa hapa nchini, destination inspection. Lakini huduma ya pili ataipata ni ile kama amefanya ukaguzi huko huko nje, ile ya PVOC. Kwa maana ataweza kuingia kwenye mfumo na kuweka taarifa zake kwa bidhaa yake ile ameikagua kwa mfumo huu wa PVOC. Lakini pia shirika la viwango lipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunawezesha biashara, tuna facilitate trade. Katika mfumo huo kuna huduma ya kuomba conditional release ama kibali chenye makubaliano maalum. Mzigo wako utakapofika Tanzania na tumeutizama una vibali husika kutoka nje, tutautoa katika bandari na tutakwenda kuukagua, lakini ukiwa mzigo huo uko katika eneo lako wewe la uzalishaji. Kwa maana tunamsaidia mfanyabiashara asiingie gharama Za kwenye bandari ama kwenye mipaka. Lakini huduma nyingine ambayo hii pia tunaitoa kwenye mfumo huo. Sasa hivi nilisema kuwa usimamizi wa usalama wa ubora wa chakula na vipodozi unafanyika Shirika la Viwango Tanzania. Sasa kwa kutumia mfumo huu, mfanyabiashara anasajili eneo lake la uzalishaji kuwa mimi eneo langu liko sehemu fulani, naomba huduma ya Shirika la Viwango mje kutukagua na kuangalia kama kweli eneo letu limezingatia ubora na ni salama kuhifadhi bidhaa za chakula ama vipodozi.
Fulani.
Lakini isitoshe bidhaa ya chakula au kipodozi chochote kile ambacho unataka kuleta Tanzania ni lazima usajili kwenye mfumo huu. Kwa hiyo sisi tukipata maombi yale tutayafanyia kazi, na mwisho wa siku kama unapaswa kulipa tutakupa bill moja kwa moja online na utaweza kufanya malipo yako online. Lakini mwisho wa siku tunakupa cheti huko huko online, una printi kwa gharama zako. Tumeondoa ule urasimu ama ule utaratibu wa ili upate cheti ama upate hati lazima uende katika ofisi ya serikali. Sisi hili tumesema hapana, 100% tunakwenda online.
Sawa sawa.
Unaomba online, unafanya malipo online na unapata kibali online.
Unaona jibu online.
Nashukuru sana.
Na nimefurahi hapo uliposema kwamba lazima ujue sehemu ambayo bidhaa itahifadhiwa ama itazalishwa. Mlishawahi kupata tukio la aina yoyote lile la kustaajabisha kwamba mtu ameomba lakini hana sehemu ya uzalishaji wala hana sehemu ya kuhifadhi bidhaa ambazo ameomba kuwa atazizalisha?
Hilo halijatokea, na niseme tu nawapongeza wadau wa TBS kwa sababu tunashirikiana nao vizuri, tunatoa mafunzo maeneo mbalimbali, tunashirikiana na ofisi za mbalimbali za serikali kama vile SIDO, tunatoa elimu kwa wazalishaji. Hilo halijatokea. Mara nyingi wanapofanya maombi ni kweli anakuwa ni sahihi, na tunakwenda kwenye hayo maeneo ya ukaguzi tunakutana na changamoto, labda maeneo hayako vizuri, lakini kama tulivyosema TBS kazi yake ni kuwezesha ufanyaji biashara Tunawaelekeza marekebisho gani yafanye, na watakapofanya yale marekebisho sahihi, basi sisi moja kwa moja tunawapatia zile hati ama cheti husika kuwa eneo lake la uzalishaji liko salama na anaweza akafanya biashara.
Na sio kufunga biashara.
Lakini hatupo pale kwa ajili ya kufanya kazi ya polisi kuzuia au kukwamisha biashara, tunawezesha.
Ni miezi 4 sasa tangu mfumo huu wa TEHAMA wa kuomba maombi ya kufungua shughuli yoyote ile kwa kutumia online. Ni miezi 4 sasa mpaka hivi sasa. Je, ufanisi wa matumizi haya ya teknolojia hii ya TEHAMA yakoje?
Ufanisi niseme tu kwa sababu hii ni teknolojia mpya. Wakati mwingine inaweza ikatokea changamoto kwa maana ya mtumiaji anaweza kwenye baadhi ya maeneo hawezi kujua anapataje cheti chake, wanatupigia simu. Na nitumie fursa hii kuitaja namba maalum ambayo sisi Shirika la Viwango tumeiweka, kwa maana mtu anaweza akapiga simu kwenye namba hii bure kabisa kwa gharama ya TBS, na sisi tutamuelekeza na kweli ataelewa namna gani ya kufanya. Lakini pia katika ofisi zetu ambazo nimezitaja katika kanda, pia akitembelea ama akiuliza tunampa maelekezo sahihi na wanaweza kutumia namba hiyo ya bure. Ni kama ifuatavyo, ni 08 00 11 08 27. Nitairejea tena ndugu mtangazaji ili waweze kuipata vizuri namba hii. Ni 08 00 11 08 27. Akipiga kwenye namba hii ni bure, gharama ni kwa upande wa TBS. Na tumeweka hivi, tunaingia gharama hii kuhakikisha tunawawezesha. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, kwa maana wakati mwingine tatizo tu la internet kwa upande wake, lakini tunahakikisha tunatumia customer care, kwa maana tunamjali mteja. Tunamuelekeza hebu angalia internet kwa upande wako, na kama kweli kuna tatizo kwa upande wake tunamwambia usijisikie vibaya. Hii ni taasisi ya serikali, tupo hapa kukusaidia. Na mimi kama meneja TEHAMA nahakikisha hata maafisa wangu wanahakikisha wanatoa huduma bora, wanamsikiliza mteja, lakini kuhakikisha wanautumia mfumo huu na tunaweza kufanikiwa kwa pamoja.
Kwa hivyo kuna maeneo kadhaa ambayo yamebaini kasoro tangu mfumo huu kuanza.
Kasoro naweza nikasema inaweza ikajitokeza wakati mwingine kama unavyofahamu sana inaweza kawa ni internet, labda katika ule mkongo wa taifa kuna tatizo limetokea, changamoto, lakini huwa tunashirikiana na ndani ya nusu saa ama muda mfupi mfumo ule unapatikana kama mifumo mingine ilivyo. Tunaelewa kwenye baadhi ya maeneo kuna changamoto ya umeme, likitokea tatizo kwa wateja wetu tunawaeleza namna gani ya kufanya, lakini mfumo kama mfumo tunasema kuwa sisi tupo kwa ajili ya kuboresha changamoto yoyote ile ikionekana, tukipata maoni kutoka kwa wateja tunaboresha. Wakati tunaanza tu mfumo ule wateja waliwahi kutoa maoni mazuri sana. Walisema walikuwa wanahitaji wapate nafasi ya wao kuwasiliana na shirika la viwango moja kwa moja pale wanapotuma maombi yao, labda wameona yamechelewa, lakini sisi tuliweza kufanya maboresho hayo, na ni kweli niseme ndugu mtangazaji, hili limeboresha sana, kwa sababu mfumo huu ni unaonyesha uwazi, transparency, kwa maana akituma ombi anaona yeye mwenyewe ombi lake ametuma lini, muda gani, likipokelewa linamuonyesha ombi hilo limepokelewa ndani ya muda gani. Kama anatakiwa apewe bili itaonyesha bili imetoka ndani ya muda gani. Kwa hiyo kwa kuweka uwazi huo na kwa kuweka mawasiliano hayo tunaweza tukasema imetusaidia sana, na bado tunaendelea kupokea maoni. Kama kuna maeneo tunaona tunahitaji kufanya improvement, basi tunafanya maboresho ili kuhakikisha mfumo huu unafikia malengo yake ya kuwezesha biashara Tanzania.
Kongole sana kwa shirika la viwango Tanzania TBS kwa hatua hiyo, lakini ndio kusema sasa yale mazingira ya kufanya biashara hapa nchini sasa yanaanza kuboreka.
Ni kweli kabisa. Sasa mazingira, na niseme tu sisi tunaunga mkono sera ya serikali kuhakikisha tunatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa viwanda. Na kama unavyofahamu shirika la viwango majukumu yake hasa ni matatu yale makubwa: kuandaa viwango vya Kitanzania, kuthibitisha ubora wa bidhaa kwa kutumia viwango hivyo, lakini la tatu kusimamia ubora ama usalama wa bidhaa za chakula na madawa. Sasa kwa nini tunasema sasa hivi mazingira ya biashara yameboreka zaidi na tunaunga mkono jitihada ya serikali kwenda katika uchumi wa viwanda? Tunasema sisi kama kuna kiwanda labda kiko Tabora, kiko Geita, kiko Dodoma, wahakikishe wanautumia mfumo huu wanapoingiza bidhaa zao ili zitoke kwa wakati. Lakini isitoshe tu tunawarahisishia serikali kwa kutekeleza andiko maalum tunaita blueprint, kuondoa mtiririko wa vyeti kwa wafanyabiashara. Kwa sababu nadhani unakumbuka ilikuwa ukiingia katika ofisi za wafanyabiashara unakuta mtu katika ukuta ameweka vyeti 8. Sasa kupunguza vyeti vile serikali imeanza kwa maana sasa imehakikisha TBS imeipa majukumu ya kusimamia usalama wa chakula na vipodozi. Lakini sasa tunawezesha vipi? Tunakwenda mbali zaidi kuhakikisha hata cheti tunachokitoa kweli ni kimoja na kinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo sisi tupo katika kuboresha, kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja, tunaujenga uchumi wetu na tunaweza tukafikia malengo ya serikali. Niongezee kidogo katika hilo, katika kuwezesha biashara tuna wajasiriamali hawa wafanya biashara, wajasiriamali wafanya biashara wadogo wadogo. Hawa shirika la viwango wanapata huduma bure kabisa. Lakini huduma hii bure tunawapa endapo tu wakiwa wameweza kupitia SIDO. Na wakiwa wanatambulika na SIDO, basi sisi tutawapa huduma ile bure na popote pale walipo. Tunaelewa mjasiriamali ana mchango mkubwa sana katika kujenga uchumi wa nchi hii. Sasa shirika la viwango linahakikisha mjasiriamali huyu mdogo mdogo, lakini hata mzalishaji mkubwa, wote kwa pamoja wakitoa bidhaa zao ziwe zinafikia kiwango cha standard husika ama kiwango husika, ili bidhaa ile ikiingia sokoni tusiweze kusema hii ni bidhaa iliyozalishwa na mfanyabiashara mdogo ama mkubwa. Zote zina kiwango kimoja na wanaweza wakauza hata kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo naweza nikasema sasa katika ufanyaji kazi Tanzania, maeneo mengi nadhani umeona kuna jitihada kubwa inafanyika kuhakikisha tunawezesha biashara.
Nakushukuru sana Jabir Abdi, meneja wa TEHAMA, shirika la viwango hapa nchini. Nakushukuru kwa muda wako. Hakika tumeweza kufahamu mengi kuhusiana na mfumo huo wa maombi kwa kutumia teknolojia hii ya TEHAMA, na hasa kwa wale ambao wako nje ya nchi.
Itakuwa ni sehemu ya fursa ya kunufaika na TEHAMA hii ama mfumo huu mpya ambao mmeutangaza. Nakushukuru sana, hadi wakati mwingine tena.